Naitwa Charles Joseph, ni katibu wa tawi la Simba lililopo hapa mjini Babati, kwa maana tawi kubwa sana hapa mkoani Manyara, tawi ambalo linatuwakilisha kwa sasa kwa siku hii ya leo kule jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, ili kuweza kutia hamasa ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly ya kutoka kule Egypt, Misri. Tuna mchezo wa kuelekea nusu fainali. Tuna mchezo huu, ni kweli uongozi umejipambanua kwamba sasa tunakwenda nusu fainali, na kauli yetu mbiu ni hii ya tunataka kwenda nusu fainali. Kwa mantikio basi ni dhahiri kwamba tuna imani ya ushindi, hasa ukizingatia historia ya timu hizi mbili. Tumecheza michezo 8, draw 2 na tumeweza kufungana, wametupiga kwao na wametufunga, tumewafunga huku kwetu. Nakumbuka mwaka 1985 tuliwafunga Mwanza goli 2-1, wakaenda akatufunga goli 2 bila kule kwao. Kwa hiyo ni historia, sisi ni wakubwa, hasa ukizingatia wao ni namba 1 na sisi tuko ndani ya top 5 ile ya CAF hapa katika bara.
Utarajie nini?
Tutarajie mambo mazuri kwa sababu kila mtu avune alichopanda kwake. Tutarajie matokeo mazuri kwa hii leo.
Ngapi?
Lakini siwezi kusema ngapi, lakini bado nataka kuambia mashabiki kwamba tunatarajia tunamfunga Mwarabu hii leo. Lakini tunamfunga goli ngapi? Tunatakiwa tuwafunge si chini ya goli 3, goli 4. Ili tukienda kule tunatoa suluhu, au hata kama wakitufunga goli 2 bila, lakini bado sisi tuna nafasi ya kwenda kusonga mbele, kuweza kuingia nusu finali. Na tutakapoingia nusu finali ni dhahiri kabisa finali tunakwenda kucheza na hisi na Mamelodi.
Kwa majina naitwa Filipo Hera. Leo tunatarajia kushinda. Simba ni timu kubwa na mimi ni mshabiki wa Simba Babati. Kwa hiyo hapa tunachotarajia kwamba ni tushinde kwa zaidi ya magoli mawili, pata hata magoli matatu, ili tukienda kule kwao at least to draw 1-1 au 0-0 ili tushinde tupite nusu finali. Naam.
Mabao mangapi?
Mabao matatu.
Ubora wa kikosi chenu ukoje?
Kikosi ni kizuri. Kikosi tunakiamini, ni kikosi kizuri ambacho tunaweza kupata ushindi.